Nakumbuka ilikuwa ni Jumapili iliyopita tulikuwa tuna ibada ya kuoshwa mikono hapa na manabii. Basi wakati mimi nipo katika mstari nikawa nasema na nikawa namsemesha Mwenyezi Mungu kwamba kupitia kuoshwa huku mikono, basi Mungu naomba kanionekanie katika biashara zangu. Kipindi naoshwa ile mikono nikawa nazidi kuomba, nazidi kuomba huku nikizidi kupokea. Basi nikarudi nikaketi. Nilivyotoka nikawa naelekea kwenye biashara zangu. Nikawa naelekea kwenye biashara zangu. Biashara ambayo ilikuwa kufanyika ilikuwa ni mabibo kule sokoni kule mitaa kule. Nimefika Tegeta hapo kwa sababu kuna mvua, kulikuwa kuna foleni moja ya ajabu sana. Nikawapigia watu simu kwa sababu walikuwa wanasubiria kwenye kikao. Nikamwambia jamani, mimi kwa kweli naona kama nitashindwa kuja sababu mvua ni kubwa na kuna foleni, sijui nitatoka hapa saa ngapi. Na kile kikao kinaanza saa 10. Mimi nikiangalia saa yangu ilikuwa ni saa 9 na tumekaa sana kwenye foleni hapo Tegeta. Baadaye ile foleni ikafika tu mbele ikaachia. Huwezi amini, wale watu kumbe wakawa wananisubiria mimi. Yule mtu akaniambia, bwana sikiliza, wewe hata ukifika saa 12 tunakuhitaji wewe uweze kuwepo mahali hapa. Nikasema sawa. Nikatoka hapo nikawa nakimbiza gari kidogo, mwendo ulikuwa sio mzuri, lakini nikasema Mungu naomba unipe nguvu. Nilifika kwenye kile kikao, najielezea tu kidogo, akaambia bwana ishia hapo hapo. Hii tenda tumeshakupa wewe, na akafanya baadhi ya malipo hapo hapo.
Wow. Pigie Yesu makofi mengi.
Ilikuwa ni ajabu, lakini nikakumbuka kwamba amini ile ibada ya kuosha mikono, kwa maana kwamba nilikuwa nasemezana na Mungu aseme juu ya kazi ya mikono yangu. Amina.
Amen.
Shuhuda nyingine ni leo ya asubuhi. Nimeamka mapema nikajiandaa saa 3 kamili, nikasema nikitoka hapa nyumbani Bunju mpaka 3 kama dakika 20 nitakuwa nishafika ibadani na nitawahi. Nimekaa najiandaa tu kutoka, niko tu getini, simu inaingia. Kuna biashara yangu moja kidogo ilikuwa ina sita sita sana hapa katikati, karibia kama mwezi ilikuwa na sita sita sana. Baadaye napigiwa simu na vijana wangu, baza huko wapi? Nikamwambia niko nyumbani. Unaweza ukaja hapa kisehemu fulani? Nikamwambia hapana, nawahi kanisani. Basi sisi ngoja tuje. Nikasema basi naomba muwahi, kwa maana kwamba dakika chache sana niweze kuwahi ibada. Basi wale vijana wakaja pale. Sasa nikamshangaa Mungu sababu ile biashara nayo ni kama mwezi ilikuwa inasumbua, lakini naamini kupitia maombi ya Mungu El Shaddai ile biashara nayo pia ikakamilika asubuhi.
Piga makofi kwa Yesu.
Nikaona yote si kwa nguvu zangu, bali ni maombi ya Mungu El Shaddai. Nikashukuru Mungu kwa biashara imefanyika. Nikatoka pale nikawa nakimbia njiani, lakini nashukuru Mungu nimefika hapa, sijachelewa sana ibadani. Basi napenda sana kumshukuru Mungu El Shaddai. Asante.
Amen.